Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Ni wa in Dar es Salaam. Si vyombo vya habari vya Tanzania tu ndipo utapata msemo huu, la hasha. Msemo huu umepenya na kutoboa anga mpaka nchini Zimbabwe kwa hayati Mzee Mugabe. Hiyo ni taswira juu ya vita kubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo linasifika kwa kila aina ya starehe nchini Tanzania. Ila kwa leo starehe ni moja tu ndani ya Mkapa Stadium, ni patashika nguo kuchanika. Wakulima hulima na kupanda kwa muda fulani na kusubiri kuvuna kwa muda fulani. Leo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa na dakika 90 tu za kufanya yote hayo. Lengo kuu ni kuvuka kwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hakuna njia nyingine zaidi ya kupata matokeo ya kusonga mbele. Mechi ya leo imenikumbusha mnamo Disemba 23 mwaka 2018. Ilikuwa ni dhidi ya Nkana katika dimba hilo hilo la Mkapa Stadium. Nkana walikuwa na uongozi wa bao 2-1. Katika mchezo wa kwanza waliwapa mazingira magumu Simba baada ya kupata bao la mapema kupitia kwa Walter Bwalya. Mashabiki wakiwa bado hawaamini kinachoendelea. Uwanjani alikuwa ni Mkude kisha Kagere, wakafunga muzani kuwa sawa. Mwishoni kiungo bora Triple C mwamba wa Lusaka akaipa Simba ushindi waliohitaji na kufanikiwa kufuzu. Leo Simba wapo nyuma kwa bao 1 dhidi ya Platinum. Ni wa inda. Historia ya Disemba 23 mwaka 2018 itajirudia? Ni nani leo kuisimamisha Simba? Sven atafanikiwa kufuata njia ya Aussems? Ni dakika 90 tu kuamua hilo. Kila laheri Simba, kila laheri Tanzania.
Ili uweze kuishi vizuri lazima uhakikishe kuwa una furaha, na ndivyo ambavyo siku zote kila jambo ambalo humpa mtu furaha ndipo ambapo hupelekea yeye pia kuweza kuona maisha ni mepesi na ni rahisi pia. Hivyo ndivyo ambavyo inatarajiwa kuwa kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba siku hapa leo kuweza kuwa na furaha mara baada ya matokeo ambayo yataipa Simba kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo ndivyo mashabiki wa Simba wanatarajia, na matarajio makubwa kuanzia wachezaji, viongozi, benchi la ufundi na kila mtu ambaye anahusiana na Simba na wengine wa Tanzania ambao wanatakia mema klabu ya Simba, basi wanahakikisha kwamba wangependa kuona Simba inaibuka na ushindi katika mchezo wa leo ili kuhakikisha kwamba furaha ya Simba inaendelea kudumu milele kama ambavyo imeweza kudumu kwa sasa hivi, na tunaona Simba inaendelea kuchukua mataji mbalimbali na kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Hii ni Uhondo TV na hii ni Uhondo Michezoni. Tupo hapa moja kwa moja kutoka katika tawi la Simba Bunge tukizungumza kuelekea katika mchezo wenyewe Simba dhidi ya Platinum FC, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika majira ya saa 11 za jioni. Mimi ni top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nikiwa sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Omari Hassani, mambo vipi?
Mambo safi.
Karibu tuzungumze zaidi, tujikite kuzungumzia aina ya mchezo ambao tunatarajiwa uweze kuwa na Watanzania wengi wangependa kuona Simba inaibuka na matokeo chanya katika mchezo huu wa leo.
Ya Simba kitu cha pekee ambacho kinaweza kuwasaidia kufuzu katika hatua inayofuata kwa maana hatua makundi ni ushindi. Na ushindi ni ule ambao utakuwa chanya kwa upande wao. Wanaweza wakashinda lakini ukawa si ushindi chanya kwa upande wao, kwa maana labda wakishinda goli 2-1, 3-2, yani tofauti ya alama ya goli moja na wakiwa wote wamefungana, itakuwa si upande wa Simba kwa matokeo hayo, maana yake atawanufaisha Zaidi Platinum. Kwa kitu cha msingi ambacho Simba leo anakihitaji ni ushindi ili kufika katika hatua inayofuata.
Kocha aingie na mbinu gani? Steven aingie na mbinu gani kuhakikisha kwamba wanakwenda kuibuka na ushindi siku ya leo?
Kwanza mbinu ya kwanza kwa Simba itakuwa ni kushambulia, yani mpango wa pili, kwa maana mpango wa kwanza kushambulia, mpango wa pili kushambulia, mpango wa tatu utakuwa ni kushambulia, kwa sababu huwezi kupata mabao kama hautoshambulia. Na mchezo wa leo ili Simba waweze kunufaika na kufika mbele zaidi nje ya kwenda kwenye mikwaju ya penalty, wanatakiwa kufunga mabao. Ili ukifunga mabao maana yake utakuwa na mazingira mazuri ya mchezo na unaweza ukashinda mchezo kwa mtazamo chanya ambao tunaitazama Simba wana nafasi ya kwenda kupata. Mazingira ya mchezo wa kocha Sven, kwanza lazima aingie na timu ambayo itakuwa imekamilika kwenye kushambulia, lakini pia iwe inaweza kutimiza jukumu la kuzuia kwa 100%. Yaani kuwe kuna uwiano. Kama uwiano utakuwa uko sawa sawa kwenye kushambulia, basi na uwiano pia uwe sawa sawa kwenye kuzuia. Kwanza kuwa na mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo kocha anatakiwa kuna, nafikiri moja kwa moja plani yake itakuwa ni ile ile basic ambayo amekuwa akiendelea kuwa nayo ya kuamini kuwa na mshambuliaji mmoja, japo wako wengi ambao wanasema sijui washambuliaji wawili, lakini kimsingi zaidi mwalimu ana approach ya kuwa na mshambuliaji mmoja. Na kwa mchezo wa leo John Raphael Bocco kama yuko sawa sawa, namuona yeye ndio ana nafasi ya kwenda kuwa kiongozi katika idara ya ushambuliaji ya Simba. Lakini kama itatokea mwalimu atawiwa kuanza na washambuliaji wawili, naona atakuwa na approach ya kuwa na John Raphael Bocco lakini sambamba na Meddie Kagere. Lakini tukiishi kwa kuwa na mshambuliaji mmoja, namuona atakuwa na falsafa yake ile ile, kuingia kwanza na viungo wanne lakini na winga mmoja, alafu na kuwa na mshambuliaji mmoja, kwa maana ya watu watakuwa kuwa na uwezo wa kuisukuma timu kwenda mbele kutokea katikati watakuwa sita. Lakini na kama ataamua kuja na plani ya kuanza na walinzi watatu ambayo tumeishuhudia kwenye gemu iliyopita dhidi ya EF, nayo pia ina nafasi ya kumlipa kwa sababu atatengeneza balance nzuri kwenye kuzuia na kushambulia. Unapoanza na walinzi watatu, kwa maana mabeki watatu wakati na mawingback wawili, kwa maana Shomari Kapombe na Shabalala, itakuwa ina nafasi ya kuongeza idadi ya wachezaji wanaokuwa wanazuia kuwa saba pale unapotokea unashambulia, kwa maana wale mabeki wako kurudi kuwa wote watano, lakini pia viungo wazuiaji wakawa wawili, wanakuja wanakamilisha idadi ya watu saba. Kwa hiyo itakuwa inarahisisha mchakato wa kuzuia, lakini hiyo nayo pia ina nafasi ya kusaidia zaidi pale unapokuwa unashambulia. Kwa hiyo namuona Sven anaweza akaenda na mipango kazi miwili. Kwanza kuwa na mpango kazi wa kucheza na walinzi wanne na viungo wazuiaji wawili, kwa maana double pivot ambayo mara zote imekuwa ikitumika. Huenda leo kama Jonas Mkude atakuwa sehemu ya timu, unaweza tukamshuhudia mtu kama Erasto Nyoni akawa sehemu ya uzuiaji pale akisaidizana na kina Rally Bwalya au Ndemla ama Mzamiru kati yao, lakini ukaja na option ya eneo la katikati Clatous Chota Chama, namuona kabisa atakuwa ni sehemu ya mchezo, John Raphael Bocco akiwa anamalizia eneo la mwisho, lakini pembezoni wakitokea mtu kama Luis Jose Miquissone sambamba na Hassan Dilunga HD. Kama ataenda na approach ya kwanza na walinzi wawili, viungo wawili sambamba na washambuliaji watatu kwa maana viungo washambuliaji watatu lakini na mshambuliaji mmoja kule mbele. Je, akija na approaching ya kwanza na walinzi watatu, naona pia itakuwa vile vile watatu ambao atakuwa ni kina Wawa Onyango sambamba na mtu kama Kennedy Juma, lakini ma wing back atakuwa ni Kapombe, Shabalala, katikati wakacheza mtu kama Nyoni au kama ni Ndemla, Rally Bwalya, Chama, Luis sambamba na Medi na John Raphael Bocco. Lakini hizo ndio plani mbili ambazo unaona zina nafasi ya kuwa sehemu ya mpango kazi wa kocha Sven. Kwa namna gani?
Chris Mugalu.
Chris Mugalu sioni kama atakuwa ni chaguo la kwanza, huenda akaja kwa maana ya kutokea sabu ili kuja kuongeza kitu, kwa sababu ubora wake mara zote umekuwa ni mzuri zaidi akitokea katika bench na kuna kitu anakuja anaongeza. Hata ukirejea mchezo uliopita dhidi ya Platinum ilikuwa mazingira ya namna hiyo. Je, sasa Platinum watakujaje? Platinum leo naona watakuja kama walivyocheza mchezo uliopita. Hakutokuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimbinu kwa sababu Platinum walivyocheza mchezo uliopita walicheza kama ni watu ambao wana matokeo tayari mkononi. Kwa hiyo leo nidhamu yao itakuwa ni ile ile, watakuwa wanawaachia Simba zaidi mchezo, wacheze na wao kushambulia kwa kushtukiza, kupita kwenye ile mistari ambayo itakuwa iko wazi, na ndiyo eneo la umuhimu zaidi ambalo kocha Sven nafikiri atakuwa ameishi na wachezaji wake kwa kuwaelekeza zaidi, kwa sababu mchezo wa leo kosa moja lina nafasi ya kuadhibiwa. Unajua kosa moja utakalolifanya dhidi ya Platinum ni linaweza likawasababisha bao, lakini kosa moja ambalo Platinum watalifanya mbele ya Simba lina nafasi ya kutokuwa bao kwa kurejea mchezo uliopita. Kwa hiyo mazingira ya hivyo leo yanatakiwa kuwa tofauti. Kosa moja la Platinum kwa Simba liwe ni bao, na kosa moja kwa Simba kwa Platinum halitakiwi kuwa bao. Je, Wachezaji sasa kimentality, kwa maana kiakili, watakuwa wana mazingira ya namna hiyo, kwa sababu mchezo wa leo licha ya kuwa unachezwa ndani ya uwanja, lakini akili zinatumika zaidi. Nasema mechi kubwa huwa inaanza kuchezwa kiakili kwanza kabla ya kuingia uwanjani. Kwa mentality wachezaji wanatakiwa kujua pressure ya mchezo wa leo, na mchezo wa leo kihistoria ukirejea 2018 mwezi wa 12 tarehe 23 ndio ulikuwa mchezo dhidi ya Nkana. Kwa hiyo kihistoria unaona kabisa ni michezo ambayo ina pressure inayowiana. Mchezo dhidi ya Nkana Simba walikuwa wako nyuma kwa bao moja, lakini ilikuwa ni kwa wastani wa bao 2-1. Leo wako nyuma kwa bao moja, 1-1. Kwa hiyo bado matokeo ya kuwasaidia Simba ni ya kufunga. Na uzuri kwa mchezo wa leo ni kwamba Simba hawana kumbukumbu ya goli kwa mchezo uliopita, tofauti na mechi ya Nkana ambayo ilikuwa inaonyesha wakipata bao moja wana nafasi ya kufuzu, na matokeo ya mchezo yalikuwa tofauti baada ya wote habari ya kufunga bao, maana yake wakalazimika kutafuta mabao mawili kwanza ku level aggregate na kupata bao la tatu. Kwa mchezo wa leo pia mazingira ya mchezo uliopita hayachagizi Simba kuwa na pressure namna gani, ni kwamba tu wao wenyewe wacheze mchezo wa leo kwa kutafuta matokeo yale ambao wanaona yana nafasi ya kufikisha katika hatua hiyo ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Naona kama Simba akiingia na presha kubwa, Platinum akafanikiwa kumdhibiti Simba katika mbinu zake ambazo atatumia, huenda ikawa hasara sasa kwa Simba katika mchezo huu, kwa sababu Simba naona kama vile ataingia na presha kubwa sana kutaka kupata matokeo mapema.
Ya, ni kitu cha msingi ambacho leo Simba wataenda nacho na hata Platinum mwenyewe watajua. Kwa hiyo ni namna ambavyo mwenzako atakavyopokea mbinu zako. Unajua leo kila mwalimu ana mpango wake wa kazi, kwa maana Sven ambavyo mimi naona moja kwa moja anaingia kwa ajili ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo wakiamua kupishana katikati wote, maana Platinum sifikiri kama wataamua kupishana na Simba. Wakiamua kupishana na Simba na kwa namna ambavyo Platinum walicheza mchezo uliopita, itaonyesha kabisa kutakuwa kuna urahisi wa wao kutengeneza mazingira ya kushambuliwa zaidi na Simba kutengeneza nafasi nyingi ambazo zitawapa chachu ya kupata mabao ya mapema. Kwa hiyo moja kwa moja Platinum hawatoingia kwa kureact, kwa maana ya Simba watakavyocheza. Wanaweza wakaingia kwa kuwasoma Simba dakika 15 za kwanza, lakini ikitokea shambulizi ambalo Platinum wanaona wana nafasi ya kupata bao, wanaweza wakalitumia kama ilivyokuwa kwa mchezo uliopita, na ndio kitu ambacho Simba wanatakiwa kuwa na tahadhari nacho kwa kiasi kikubwa sana.
Umaridadi wa Simba katika michezo miwili ya ndani hivi karibuni inaweza ikachagiza wao kujiamini katika mchezo wa leo.
Ya kabisa, ukizingatia uzuri michezo yote miwili michezo katika uwanja huo, kwa kuna atmosphere fulani ambayo tayari wachezaji wameiishi na wameiona, kwa hiyo ile inaongeza kitu ndani yao na pia kufunga mabao mengi, kwa maana walishafanikiwa kufika katika eneo la mwisho na wakafunga mabao mengi. Kwa hiyo michezo iliyopita wana nafasi ya kuitumia kama sehemu ya somo ili kuweza leo kucheza. Tofauti kubwa ni kwamba michezo iliyopita uzito wake ulikuwa ni wa kawaida. Mchezo wa leo nafasi moja ina nafasi ya kuitengenezea timu historia kubwa. Kwa kitu cha msingi leo matumizi ya nafasi, usahihi na kasi katika eneo la mwisho, kwa maana kufika zaidi kwa kasi. Mnapofika katika eneo la mwisho la timu pinzani kwa kasi, maana yake mnatengeneza pressure kwao na watalazimika kufanya makosa, na wakifanya makosa ndiyo yana nafasi ya kuwanufaisha Simba kupata mabao. Lakini nje hapo kutakuwa kuna kazi kama Simba wataingia na approach tofauti katika mchezo wa leo.
Mashabiki nao vipi, waingie na matumaini gani? Waingie na matumaini makubwa sana, kwa sababu inawezekana tokea madhara hapa, kwa sababu ukienda matumaini makubwa sana huenda ukapata kile ambacho hujatarajia.
Ya, mashabiki wanatakiwa kwanza unajua mchezo wa mpira una matokeo ya kustaajabisha. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kwenda kwa kuamini kwamba Simba itacheza mpira mzuri na kupata matokeo, lakini itakapotokea tofauti na hilo basi wakae kwenye ile dhana ya matokeo ya kimpira, maana mpira unajua ukiweka matarajio makubwa sana na ukikupa tofauti ya kile ambacho ulikuwa unakitarajia ndio yanakuja kutokea yale madhara ambayo mara kadhaa yamekuwa yakitokea kwa mashabiki wa soka mbalimbali, sio tu wa Simba, hata wa vilabu vingi, na ndio kitu ambacho kinatakiwa kuwahusia, kwa maana ya wawe na matarajio ya Simba kufanya vizuri, lakini itakapotokea haikuwa vile ambavyo wao walikuwa wanatarajia, basi tuamini katika dakika 90 ambazo zipo, lakini moja kwa moja kama Simba watajipanga vizuri, naona kuna nafasi ya kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Kama Mkude akikosekana nako kutakuwa na pengo.
Kwa Mkude sioni pengo litakuwa kubwa. Kwa hivyo ni mchezaji muhimu kwenye timu, amehudumu kwa muda mrefu, lakini kwa maana kukosekana kwake hakutokuwa na madhara kwenye timu, kwa maana ya mwalimu atatengeneza mbinu ambazo zitaendana na wachezaji ambao yuko nao na wanaweza wakamlipa moja kwa moja, tofauti Na kutengeneza dhana kwamba kukosekana kwa Mkude kuna nafasi ya kuipa wakati mgumu Simba, lakini kama atatokea kama surprise kwenye kikosi pia anaweza akailipa Simba moja kwa moja ndani ya kikosi.
Naam, asante sana. Tunazungumza kuhusiana na kuelekea mchezo wa leo Simba dhidi ya Platinum FC, ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, nani ataibuka na ushindi ama nani ambaye atafuzu kuelekea katika hatua ya makundi ambayo ni hatua ambayo inakwenda kumnufaisha kila mmoja ambaye atafuzu katika hatua hii, na Simba wataandika historia kubwa sana, na huenda hiki ndio kitu ambacho kitakuwa kinawakumbusha sana wachezaji pamoja na viongozi kuona kwamba wanakwenda kuandika sasa historia nyingine kubwa.
Ya kwanza itakuwa ni historia kwa Simba, lakini pia hata kwa taifa kwa ujumla, kuwa Simba ndio klabu ya pekee kufuzu hatua makundi ndani ya miaka 3 kufuzu mara mbili, na wao ndio wanakuwa wa pekee kufanya hivyo.
Mara mbili.
Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha kihistoria sana na ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenda kufanyika, wakatengeneze alama, hata wakija kufanya watu wengine huko mbele, lakini wao ndio wataonekana kama watu waliofanya awali kabla ya hao ambao watakuja kufanya huko baadaye.
Cha mwisho kuelekea katika mchezo huu.
Cha mwisho ni utulivu tu kwamba watu tutarajie mpira mzuri kutoka kwa Simba. Mwalimu namwamini sana Sven kwa mbinu ambazo yuko nazo, yuko sawa sawa, hususan kwenye kuwa na tahadhari ya mchezo. Kitu cha msingi zaidi ni kuiombea heri Simba, lakini pia kuiombea heri taifa, kwa sababu Simba wapo kama wawakilishi wa taifa, na jana tulishuhudia Namungo wakitupa furaha kama taifa kwa ujumla, wakisogea katika hatua ya mwisho ambayo kwa wao ndio yalikuwa matarajio yao, lakini ikitokea wakifika katika hatua ya makundi ya shirikisho itakuwa ni bonus kwa upande wao, lakini kwa Simba nao tuwaombe heri ili taifa lizidi kuwa katika renki bora za viwango vya klabu Afrika.
Naam. Hivi Onyango pamoja na Serge Pascal Wawa bado wana imani katika mchezo huu? Kwa sababu naona kama vile kama Platinum watatumia wachezaji wenye kasi, naona kama vile kutakuwa na hasara kidogo kwa upande wa safu ya ulinzi ya Simba.
Ya, ni namna tu mwalimu ambavyo atakuwa ameshatengeneza mpango, kwa sababu mchezo uliopita ni somo kwake na ameuona na anatarajia kitu bora kutoka kwa wachezaji wake. Kwa hiyo kimbinu lazima wataelekezana, kimsingi wanatakiwa wacheze vipi ili kuweza kuepukana na hasara ambayo waliipata katika mchezo uliopita.
Naam, asante sana mtazamaji wa Uhondo TV, na hii ni Uhondo Michezoni maalum kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo muhimu kweli kweli kwa timu zote mbili, na zaidi wana Simba wanakiutaka ushindi huo kwa hamu kwa ajili ya kuweza kuandika rekodi nyingine ndani ya taifa la Tanzania. Asante, hii ni Uhondo TV, endelea kufuatilia Uhondo TV, tusubiri dakika 90 kuweza kujua yapi ambayo yatakuwa yamejiri ndani ya majira ya saa 11 ya mchezo huu ambapo utapigwa katika dimba la Mkapa kule jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami top scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, nilikuwa na Omari Hassani mzee wa dimbani. Tukutane tena wakati mwingine, hususani mara baada ya mchezo au wakati mchezo ukiendelea.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika, sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.